Kiupekee kabisa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, uhai na uzima, pamoja na kutujalia kukutana siku ya leo muhimu, siku ya tarehe 21 mwezi wa 10 2024. Pili, ninawakaribisha katika halmashauri ya wilaya ya Nachingwea katika kikao kazi kifupi cha kupokea taarifa ya mwenendo wa uandikishaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Nachingwea. Ndugu zanguni wa Nachingwea, ndugu zanguni waandishi wa habari, kila mtu anajua nchi yetu inaelekea kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na uchaguzi huu wenye lengo kuu la kuchagua viongozi wetu wa ngazi ya serikali za mitaa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Katika wilaya yetu ya halmashauri ya wilaya ya Nachingwea tunategemea tutachagua wenye viti wa vitongoji, tunategemea tutachagua wenye viti wa vijiji, na vivyo tunategemea kuchagua wajumbe watakaounda halmashauri za vijiji. Kwa hiyo sisi kama wilaya ya Nachingwea ni sehemu ya wilaya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo tunashiriki huu uchaguzi. Zoezi ambalo tumelihitimisha jana ni zoezi la uandikishaji, lakini halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kiutawala ina tarafa 5, ina kata 36, ina vijiji 127, ina vitongoji 525. Kwa hiyo hayo ni maeneo ya kiutawala katika wilaya yetu. Lakini wilaya yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 7,070 na ina jimbo moja la uchaguzi wa mbunge. Vile vile halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022 ina wakazi jumla ya 233,655. Kati yake wanawake ni 119,376 ambao ni sawasawa na asilimia 51.1. Lakini wanaume ni 114,279 ambao ni sawasawa na asilimia 48.9. Kwa hiyo hii ndio idadi ya watu katika wilaya yetu ya Nachingwea. Ndugu zangu wananchi na waandishi wa habari, tunafahamu kuwa zoezi la uandikishaji limefanyika nchi nzima na lilianza tarehe 11 na kuhitimishwa jana tarehe 20 Oktoba 2024. Katika halmashauri ya wilaya ya Nachingwea zoezi hili limefanyika kikamilifu katika vitongoji vyote 525 ambapo wananchi wamejitokeza kutumia haki yao ya kikatiba na kuzingatia sifa zilizoelekezwa kwa mujibu wa kanuni sifa za mpiga kura. Umeendeshwa kwa uwazi, kwa amani na utulivu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kiupekee kabisa kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwa mlitoa elimu kubwa kwa wananchi wetu, mliwahabarisha na mlitoa hamasa kubwa. Kwa kweli hongereni sana. Na mimi kama msimamizi wa uchaguzi ninawashukuru sana sana waandishi wa habari kwa jinsi mlivyojitoa kufanikisha zoezi hili. Lakini pili, niwashukuru wananchi wa Nachingwea wote kwa ujumla kwa kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha kwa wingi. Na pale tunapohitimisha hili zoezi hapo jana tarehe 20 tumehitimisha kwa mafanikio makubwa. Lakini niwapongeze viongozi wote, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa wazee, baraza la wazee la wilaya ya Nachingwea, viongozi wetu wa serikali, ofisi ya mkuu wa wilaya, wananchi wetu wote kwa ujumla, wakulima, wafanyabiashara, kwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, kwa kuhamasika. Kwa kweli tunawapongeza sana na tunawashukuru sana sana. Zoezi limeendeshwa vizuri, limeendeshwa kwa ufanisi Limeendeshwa kwa uwazi na kwa mafanikio makubwa, na mpaka sasa hatujapokea changamoto yoyote au viashiria vyovyote ambavyo vinaonyesha zoezi hili lilikuwa lina changamoto au lilikuwa lina dosari. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri sana. Vile vile tunashukuru Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa jinsi ilivyotuwekea utaratibu mzuri, mwongozo mzuri wa namna bora ya kutekeleza hili zoezi pamoja na kushirikisha wadau mbalimbali pamoja na vyama vya siasa. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa wilaya ya Nachingwea, kwa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, zoezi hili limeenda vizuri pasipokuwa na dosari yoyote. Ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wote wa wilaya ya Nachingwea kwa ujumla, halmashauri ya wilaya ya Nachingwea tumejiwekea lengo la kuandikisha wapiga kura 150,854, ndio lengo ambalo tumejiwekea. Katika hawa watu 150,854, wanawake ni 78,410, sawa sawa na asilimia 51.98. Wanaume ni 72,444, sawa sawa na asilimia 48.02. Kwa hiyo hadi tunahitimisha hili zoezi katika siku ya jana, tulifanikiwa kuwaandikisha wapiga kura katika daftari la wakazi jumla ya 141,187, sawa sawa na asilimia 93.6 ya walioandikishwa. Kwa kweli hii ni idadi kubwa sana. Ninawapongeza sana sana wananchi wa Nachingwea kwa kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha. Tulipanga 150,854, wamejitokeza 141,187, sawa sawa na asilimia 93.6. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wananchi wote waliojitokeza katika vituo mbalimbali na kujiandikisha. Na vile vile niwapongeze waandishi wa habari, niwapongeze maafisa uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, waandikishaji wa wapiga kura pamoja na maafisa uchaguzi ngazi ya kata na ngazi ya vijiji na ngazi ya halmashauri kwa kazi kubwa walioifanya ya kuwafikia hawa wananchi na kuwaandikisha. Kwa hiyo mpaka zoezi hili linakamilika, tuweza kufanikisha kuwaandikisha wananchi 141,187, sawa sawa na asilimia 93.6, ambao kati yao wanaume ni 68,409, sawa sawa na asilimia 45.34, na wanawake ni 72,778, sawa sawa na asilimia 48.24. Hivyo basi nitoe wito kwa wananchi wote mliojiandikisha ambao mmepata sifa sasa ya kuwa wapigaji kura. Maana ukishajiandikisha sasa ndio una sifa kamili na una haki kamili ya kupiga kura na kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi. Nitoe wito kwa wote mliojiandikisha, mjitokeze kwa wingi tarehe 27 mwezi wa 11 2024 katika zoezi la kupiga kura kuwachagua viongozi wetu wa serikali za vijiji na vitongoji. Ndugu wananchi na wanahabari, zoezi linaloendelea leo tarehe 21 mwezi wa 11 2024 ni kubandika orodha ya wapiga kura katika kila kitongoji ambacho uandikishaji ulikuwa unafanyika, na zoezi hili tayari limeshafanyika leo asubuhi mapema. Kwa hiyo ukipita kwenye vituo vyote tumeshabandika orodha ya wapiga kura. Ndugu wananchi na wanahabari, kwa mujibu wa kanuni ya 11 kipengele cha 5 ya kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya za mwaka 2024, mkazi ambaye amejiandikisha katika orodha ya wapiga kura atakuwa na haki ya kukagua orodha ya wapiga kura katika muda wa siku 7 tangu tarehe ya orodha hii kubandikwa sehemu ya matangazo ya uchaguzi. Kwa hiyo kuanzia leo ndani ya siku 7 mkazi ambaye amejiandikisha ana haki ya kupita kwenye kituo alichojiandikisha, kukagua na kuhakiki orodha ya majina.
Ndani ya siku 7 ili aweze kuweka pingamizi kama kuna changamoto yoyote au kama kuna usahihi wa orodha hiyo, aweze kuomba marekebisho kama yapo, kama vile kurekebisha jina, kubadilisha tarehe zilizoko katika orodha hiyo, kufuta jina lililoorodheshwa kimakosa kama vile aliyoorodheshwa amefariki. Hivi nitoe wito kwa wapiga kura wote kujitokeza na kukagua na kuhakiki orodha ya wapiga kura iliyobandikwa katika vituo husika. Tuna vituo 525 na maandalizi yote yameshafanyika, kwa hiyo tunaamini kila kitu kitakwenda sawa. Na kwenye swali la pili ambalo lako lilikuwa la kwanza, umesema kwamba mwananchi X akapiga kura katika vituo vitatu tofauti. Kwa jinsi tulivyojipanga na kwa utambuzi wa kitongoji, kwa sababu pale kwenye kituo cha kupiga kura tutakuwa tuna wakala wa chama, tutakuwa na viongozi wa vitongoji husika, viongozi wa kijiji na viongozi wa kata na wawakilishi wa msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini na orodha ya uchaguzi itakuwepo pale. Kwa hiyo tunaamini watu wote watakaojitokeza kupiga kura siku hiyo tutawatambua. Kila mtu atatambuliwa kulingana na eneo lake analoishi. Kwa hiyo tunaamini swala hili litajitokeza. Lakini vile nitoe rai kwa wananchi kuwa waaminifu. Upige kura kwenye kituo ambacho umejiandikisha. Kwa sababu kama ikibainika kwamba wewe umepiga kura zaidi ya vituo vitatu,